Vijana waliotengenezwa kwa kanisa na taifa. Hebu tusome kwa pamoja. 1, 2, 3. Tuseme tena kwa nguvu. Sasa ndani ya hao vijana waliotengenezwa, elimu ni sehemu yake. Ndani ya vijana waliotengenezwa, elimu ni sehemu yake. Na hao vijana wanatengenezwa kwa kanisa na taifa. Methali 29:18 Biblia inasema hivi: pasipo maono watu huacha kujizuia, bali ana heri mtu yule aishikaye sheria. Pasipo maono. Ukisoma vizuri kwa mapana yake, na tanua hii hilo andiko, pasipo maono kanisa huacha kujizuia. Pasipo maono familia huacha kujizuia. Pasipo maono taifa huacha kujizuia. Pasipo maono shule, chuo huacha kujizuia. Pasipo maono, hebu taja jina lako alafu sema huacha kujizuia. Pasipo maono, taja jina lako, kila mtu ataje jina lake. Pasipo maono, you see, pasipo maono. Kwa tumelisoma hili andiko mara nyingi sana tukihangaika na watu, lakini kumbe pasipo maono hata organization, company, a church, whatever you may put, inaacha kujizuia. Familia nyingi sana zimeacha kujizuia kwa sababu familia hazina maono. Wengi wanajua baba, mama ana watoto, that is enough. Lakini kiukweli hadi familia inatakiwa iwe na maono. Sasa changamoto yangu nikikuona unaongea tutahubiri wote. Mimi ni mwalimu tofauti kidogo. Okay. Nimekuwekea hapo wanaoandika notes. Sasa chochote kinachotengenezwa, tumesema kwamba faida ya vijana wanaotengenezwa kwa kanisa na taifa. Kitu chochote kilichotengenezwa kimetengenezwa kwa sababu. Wewe haukuumbwa kwa bahati mbaya, kuna sababu. Na wewe kwenda shule, iwe O level, A level, chuo na vyovyote vile, kuna sababu. Chochote kinachotengenezwa kina sababu. Sababu ndiyo inayoanza kabla ya kutengeneza jambo lolote. Sababu kwa lugha nyingine huwa tunaita nia, motive. Kwa nini umekuja kambi? Hiyo ni nia. Sio wote wamekuja kambi kwa nia ya kujifunza, sio wote. Kuna watu wamekuja kambi kwa sababu wanaona raha watu wakiwa wengi. Sio wote. Miaka 10 iliyopita tulikuwa tunahudhuria kambi kama mwanafunzi. Leo tulikuwa tuko wengi kama hivi. Kati ya wengi anayekufundisha ni mimi. Unafikiri hao wengine wako wapi? Sio wote ni sababu. Kuna sababu, kuna nia. Nia ndio inakusukuma wewe kufanya jambo. Kwa nini uandike notes? Sababu, nia. Kwa nini ubebe Biblia kuja nayo? Kama nia yako haijaamua, hata uambiwe na mchungaji, hiyo Biblia haitokusaidia. It will never help you. Kwa sababu chochote kinachotengenezwa huanza na nia. Nia ikijulikana, ni rahisi sana kutengeneza vitu. Kwa sababu hiyo, Utengenezwaji wowote mzuri au mbaya unaamuliwa na nia. Kwa mfano, waliotengeneza ili kanisa au ili jengo walikuwa na nia. Nia yao watu waabudu, nia yao watu wakae sehemu labda wapate mafundisho, nia yao kambi za namna hii zifanyike. Kwa kabla hawajajenga kuna sababu zilikuwepo. Hizo sababu ndio zimesababisha ili jengo liwe hivi lilivyo. Zinaeleweka kidogo? Sasa utengenezaji wowote unaohusisha na kuchukua muda mwingi, akili nyingi, pesa nyingi, watu wengi huitwa uwekezaji. Huitwa uwekezaji. Uwekezaji ni aina ya biashara ambayo inachukua muda mrefu sana kuja kutoa product, kuja kupata kuiona faida inayoshikika. Kwa CASFETA ni moja ya chombo kinachofanya uwekezaji. Kinafanya uwekezaji. Uwekezaji wa namna gani? Kinatengeneza vijana.
Amen.
Kina shape, kina sababu inataka. Inatamani miaka kadhaa ijayo tuwe na mawaziri ambao wamepitia CASFETA. Tuwe na wakurugenzi, wafanyabiashara wakubwa, wajasiriamali wakubwa ambao wamepitia ndani ya CASFETA. Kwa nini wapitie ndani ya CASFETA? Kwa sababu watakuwa na chembe chembe za damu ya Yesu Kristo popote watakapokwenda. Kwa sababu hiyo wanawekeza, wanatengeneza. Kwa umekuja hapa, lengo lao kubwa ni kukutengeneza wewe. Kwa nini wakutengeneze? Ili uwe na faida kwa kanisa na taifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, hapo nikaweka nukuu nikasema kila kitu kinatengenezwa. Katika uwekezaji, tukipatia kuwekeza tutafaidika sana. Ni kuwekeza ndani ya watu wetu wenyewe, haswa kwa watoto na vijana. Hayo makundi yamesahaulika. Si watu wote wanapenda kuwekeza. Nitakwambia kwa nini hapo mbeleni. Ila kama taifa, kama kanisa, tukitaka tupatie, kati ya vitu tunatakiwa tupatie ni kuwekeza ndani ya watoto na vijana. Okay, twende mbele. Kwa nini vijana? Why you? Kwa nini tuwekeze ndani yenu? Unaweza kuwa na sababu nyingi sana za wewe kuwekeza. Nyingi unaweza kuwa nazo. Mimi ninazo zangu chache tu. Kwa nini tuwekeze ndani ya vijana? Kwa nini nimeamua kujidhatiti? Kwa nini nimeamua kutumia nguvu yangu? Tunajua mimi ni kijana mbichi.
Ndio.
Sasa hivi ningekuwa kwenye ofisi fulani hivi na degree ya uchumi na hivi na degree nyingine, lakini why I'm taking my time, I take my effort, my prayer, whatever I'm doing, it's about youth.
Amen.
Kuna sababu. Sababu ya kwanza, vijana wana nguvu. Vijana wana nini? Wana nguvu. Methali 20:29 inasemaje? Fahari ya vijana ni nini? Nguvu zao.
Manya
Waraka wa kwanza Yohana 2:14 inasemaje? Nimewaandikia ninyi vijana kwa kuwa mna nini? Na nguvu. Kwa vijana wana nguvu. Na nguvu za vijana. Sasa hapa form 1 utanisamee kidogo. Ukisoma physics book 2, labda kama imebadilishwa sasa hivi, kuna topic inaitwa energy.
hapo maji ni pia automatic.
Ni kweli? Kwenye energy mnasoma kinetic energy na potential energy. Si ni Potential ni nguvu iliyolala, haijatumika bado. Kinetic ni energy ambayo ipo kwenye movement, si ndio hivyo? Kwa hiyo mnasema yaani vijana wana potential sana. Vijana wana potential, kwa nini? Wana nguvu nyingi ambayo imelala, haijaanza kutumika. Kwa hiyo tunaposema vijana wana nguvu, hakuna tu maana ya nguvu ya mwili. Sawa? Sasa mbili, vijana wanaangalia zaidi mbele. Vijana wanaangalia zaidi mbele. Ukisoma Yohana 21:18 utakutana kwamba nilipokuwa kijana nilikuwa nakwenda popote napotaka. Nikiwa mzee, mzee anabebwa. Unajua mzee akishazeeka nyumbani pale hivi, kwanza watu wote wanaondoka wanamwacha. Kwa jua likitoka wanamtolea kiti nje, wanamwekea. Ila vijana wanaangalia mbele zaidi. Hapa nikiuliza wangapi wanatamani kuwa wafanyabiashara wakubwa? Wangapi? Wangapi wanatamani kuwa wachungaji? Wangapi wanatamani kuwa mawaziri, viongozi kwenye serikali? Sasa hilo swali nikienda kumuuliza mzee wa miaka 60, 70, hawezi kujibu. Kwa nini hawezi kujibu? Wazee wanaangalia nyuma. Wewe hauna kitu cha kuniambia nyuma umefanya 1, 2, 3, 4, 5. Ila wazee utasikia, ndio maana wakisimama unasikia enzi zetu bwana. Mimi utasikia nasema enzi zetu. Kijana naangalia mbele. Yaani nawaza miaka 30 ijayo. Juzi nilikuwa nawaza miaka 30 ijayo nitakuwa nimefanya nini, nitakuwa wapi, vitu gani nitakuwa nawaza mbele mbele. Kwa hiyo na wapo nawaza form 4 ifike nimalize form 4, niingie chuo, nimalize chuo, nioe, nipate watoto. Yaani unawaza mbele mbele mbele. Kwa sababu nawaza mbele ni muhimu sana kukusaidia kuifikia mbele yako unayoiwaza. Tatu, ni rahisi kufundishika. Ukitaka umtese mzee mpeleke chuo sasa hivi. Kuna ambao wanasoma hapa chuoni hapa, wanalalamika balaa, hawana tu janja, inabidi tu wafanyaje? Kijana akili yake bado ni mbichi, haina mambo mengi, hawazi familia, hawazi atakula nini, hawazi nini. Kwa kufundishika ni rahisi. Waswahili wanasema, no, ni wazungu nadhani, huwezi kumfundisha mbwa mzee mbinu mpya. Yaani jibu likishakuwa kubwa kama ni koko ni koko tu. Huwezi kumfanya mbwa koko akaja kuwa mkali tena. Si unajua mengine anatembea tembea barabarani. Huwezi kufundisha. Vijana wanafundishika kirahisi, wanashika mambo kirahisi. Lakini nne, ni wepesi kuthubutu, risk taker. Vijana ni wepesi kuthubutu. Kimetokea kitu fulani ataka kufanya, kimetokea hiki ataka kufanya, lakini hiki ataka kufanya. Sasa tusipomtengeneza mapema, tutajikuta huyu kijana anafanya hadi mambo yasiyo sahihi. Nikiwa Dodoma nilikuwa nawafundisha vijana kuhusiana na uhuru. Kijana anatamani kurudi nyumbani muda anaotaka, avae anavyotaka, awe na marafiki anaotaka, aende popote anapotaka, hataki agombee, vyote ni uhuru. Lakini tusipomfundisha kwamba hivi uhuru bila mipaka hauna maana. Kila uhuru kuna mipaka. Mungu aliyetupa uhuru yeye mwenyewe ana mipaka. Mungu, usiwajua Mungu hawezi kila kitu. Wangapi wanasema Mungu anaweza kila kitu? Okay. Wengine wangapi wanasema Mungu hawezi kila kitu? Sio kila kitu Mungu anaweza. Hebu naomba niwaulize, Mungu anaweza kusema uongo? Eh? Hawezi, ni mpaka amejiwekea. Ila wewe unataka uwe na uhuru wa kufanya kila kitu, kwa sababu una nguvu, una uthubutu, unafanya hiki na hivi. Kama Mungu Mweza yote hawezi kufanya kila kitu, amejiwekea mipaka. Sembuse mimi na wewe. Kwa sababu hiyo vijana wanathubutu sana, ni muhimu tukawekeza ndani yao mapema ili wasithubutu na vitu ambavyo vitawaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Tano, vijana wanategemewa kuishi miaka mingi mbele. Kati ya mzee wa miaka 70 na kijana wa miaka 20, tunategemea yupi ataishi miaka mingi mbele? Umeona? Vijana ndio maana mtu akifa akiwa mdogo watu wanalia sana. Sema amekufa akiwa mbichi kabisa na hatujaona matunda yake. Kwa vijana wanategemewa kuishi miaka mingi mbele. Hizo sababu tano zinatosha kabisa kufanya kwa nini tuwekeze ndani yako. Hizo sababu tano zinatosha kabisa kukufanya wewe uwekeze ndani yako mwenyewe. Wewe uwekeze ndani yako mwenyewe. Hii title ya kitabu changu cha uhusiano wa mtu na Mungu niliipata nikiwa form 3. Nikiwa kidato cha 3. Boys, kaambia katika kitabu kitaitwa hivi. Niko kidato cha 3. Kwa nini? Ninaona mbele. Nina nguvu, potential imelala. Kwa nini? Ninahisi kufundishika. Kwa najifunza, naenda maktaba ya taifa, nasoma. Najifunza kwenye vitabu, nasoma. In fact, nikiwa shule ya msingi nilikuwa na kibubu. Unajua vibubu? Vile vibubu nilikuwa naweka hela shilingi 100 100 zile nilizopewa kwenda nazo shule. Ikifika shilingi 3000 napanda gari naenda Kariakoo. Kuna duka moja la vitabu linaitwa Uhuru Bookshop, sasa hivi alipo. Nanunua kitabu. Niko shule ya msingi. Mafanikio ni mchakato. Tunakufundisha namna ya kupanda ngazi kimchakato. Vingine tutakuombea. Sasa na mchakato lazima ukubali kuchakatika. Hata wafundishe walimu 100 hapo kwenye kambi, kama wewe hujaamua kuchakatika, you will never be at your dream. Hutofika kwenye ndoto zako. Okay, tupige hatua nyingine mbele. Tunawatengenezaje vijana? Tunawatengenezaje vijana? Unajitengenezaje wewe kama kijana? Vijana ndio kundi la changamoto kuliko makundi yote. Yaani ukichukua watoto, vijana, watu wazima na wazee, kwenye hao makundi manne, vijana ndio kundi lenye changamoto sana. Ndio kundi. Sasa tunatengenezaje kundi ambalo lina changamoto sana? Bahati mbaya zaidi, wazee wengi hata viongozi wamelisusa hili kundi, wamelikatia tamaa, yaani hawana imani nalo. Imefika hatua wakimwona kijana wa kiume anaongozana na kijana wa kike, wao wanatafsiri tayari ni wazinzi, hawana imani nao. Tunatengenezaje kizazi namna hiyo? Watu ambao hawaaminiki to the extent. Mimi nimetembea sana. Kuna kanisa moja kubwa sana nilienda kuhubiri, moja ya mkoa, 2016 mwaka mpya, nakumbuka ilikuwa semina siku 5 ya mwaka mpya kubwa kwenye dini zetu mojawapo hizi. Nimemaliza kufundisha, mwisho wa semina nikaitwa ofisini na wazee wa kanisa na mchungaji na nini. Moja ya sentensi mchungaji anaongea anasema hivi, tangu kanisa hili lijengwe hatujawahi kumpa kijana wa umri wako kufundisha.
Hilo kanisa unaweza kufikiri limejengwa mwaka 90 hivi, miaka ya 80. Why? Hawana imani. Na kuna sababu nyingi kwa nini hawana imani, zipo nyingi. Inawezekana kuna vijana kama sisi tulipewa nafasi ya kuhubiri, ya kufanya, tukaboroka mbeleni, tukaharibu, kwa hiyo tumepoteza kabisa imani. Kwa wazee wamelikinai. Zipo sababu nyingi, lakini kwenye kutengeneza tunasahau, ni kama biashara, kuna kupata faida na hasara. Kwa wachungaji wengi wameishia kusema tunawapenda vijana, kiuhalisia, kivitendo wala hawapo. Ukiona mchungaji, mzee wa kanisa, sijui shemasi, anahangaika na vijana kanisani kwenu, mheshimu sana, mheshimu sana. Mimi nimekutana na wachungaji wengi sana wanaongea, hatuoni watu wa kuachia kanisa, hatuoni. Kwa ukimwona mchungaji anahangaika na vijana, mheshimu mno, kwa sababu ni kundi ambalo limeyumba. Lakini watu wachache wenye akili na muono wa mbali ndio huwa wanahangaika na vijana. Only few people with the determined mind, wenye jicho la mbali, hao ndio wanahangaika na vijana. Kwenye kusoma kwangu nilikutana na jamaa mmoja, chizi mmoja hivi, anaitwa Adolf Hitler. Wangapi washamsikiaga Hitler? Adolf Hitler ndo amebadilisha Ujerumani ambayo tunaisikia hivi. Huyu jamaa pamoja na ubabe wake, pamoja na udikteta wake, pamoja na nini, akaongea hii sentence, akasema hivi, he alone who owned the youth gain the future. Yule peke yake aliyewapata vijana ameukamata wakati ujao. Pamoja na udikteta, pamoja, lakini jamaa akagundua only who own the youth gain the future. Naeleweka kidogo eh? Sasa ni sehemu zipi vijana wanatengenezwa? Ni maeneo gani vijana wanaangaliwa? Kwa haraka kuna maeneo hayo matatu: kwenye familia, kwenye kanisa na serikali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizo sehemu kijana huwa anapita. Ninavyosema familia, sio lazima iwe baba na mama. Najua wengine wazazi wao wameshatangulia mbele ya haki. Familia ni wale watu ambao unaishi nao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye familia ndio sehemu ya kwanza tabia inaanza kutengenezwa. We mold habits. Hivyo kwa kuna wengine mna tabia mbaya kwa sababu ya familia mlizopo. Sisemi muhame, no, no. Kristo amewaokoa ninyi, amewabadilisha ninyi ili mkawe faida kwenye familia na taifa. Kwa wewe ni mtu muhimu sana. Kama utafuatilia mafundisho yote yatakayofundishwa kwenye kambi hii na ukayaishi, kesho kesho kutwa hakuna kikao kitafanyika kwenye familia yenu bila kuhusishwa. Sasa eneo la pili ni kanisa. Kijana anatakiwa kuandaliwa na kujengwa kwenye kanisa. Bahati mbaya zaidi, hapa kwenye kanisa tunahangaika na kitu kikubwa kimoja. Kanisa linahangaika na maisha na utumishi, life and saving, maisha na utumishi. Kwa jina lingine utumishi nyewe mnaitaga ministry, mimi naita service, ile service. Kanisani chochote unachokifanya ni utumishi.
Sasa bahati mbaya ni kwamba makanisani ukisikia programu ya vijana ni concert la kusifu na kuabudu, ni praise and worship overnight. Sio kitu kibaya, lakini maisha na utumishi ni zaidi ya kusifu na kuabudu, ni zaidi ya kuimba, ni zaidi ya kucheza. Sasa kwa sababu tangu kanisani ukisikia kuna event ya vijana, lazima aitwe mwanamuziki maarufu ili kuwavuta vijana. That's very bad. Kwenye kambi ambayo naenda kufundisha inatoka Dodoma ya YKM, Rafa amefanyaga, anayeandaa na rafiki yangu na Rafa Elia. Kati ya kitu wakati tuna enjoy, tunaenda kwenye kambi ya mafundisho, hamna kinanda. Alafu ni Jumapili mpaka Jumapili. Mwalimu ukikuwa kufundisha ni masaa yako machache 4. Safari tulikuwa na vijana 80. Ndani ya siku 8 wanapigwa shule. Ila kanisani hatuna hizo program za kumfundisha kijana maisha na utumishi. There is no. Bwana Yesu asifiwe. Alafu eneo la tatu ambalo tumelisema ni hilo la vijana, eneo la tatu, vijana huandaliwa ni kwenye serikali. Sasa serikali ina namna yake, inaweza siwe nzuri kama unavyofikiri, kwa sababu ni mfumo ambao shetani anautumia sana. Kwa kwenye serikali ndio tuna taifa na mfumo. Kama haujaandaliwa vizuri kwenye familia, haujaandaliwa vizuri kwenye kanisa, believe me or not, dunia itakubeba. Kubali ukatae, dunia itakubeba. Hata uwe na elimu kiasi gani, dunia itakubeba. Hata uwe na kipaji kikubwa kiasi gani, dunia itakubeba. Kwa hapo nikatoa mchoro mmoja, sijui kama utaonekana vizuri. Yes. Hayo maduara matatu, tuna kanisa, familia na taifa. Sasa kanisa ndio institute kubwa ambayo inatakiwa itengeneze familia, alafu familia ndio itengeneze serikali. Wewe upo ndani ya kanisa. Naposema kanisa pale na kujumlisha na wewe. Kwa wewe ndio utakao itengeneze familia. Sasa mwalimu, natengenezaje familia? Ni mdogo. Namna unavyoishi kwenye umri huo ulionao unatengeneza familia. Kuna watoto hapa, likizo ikifika, wazazi watamaniki iishe warudi shuleni, kwa sababu ni stubborn. Kuosha vyombo kwake ni adhabu, tena bora wanajua kupika hajui, kufua nguo zake changamoto. Kwa hiyo bora aende, kwa sababu hana faida kwenye familia, anatia mzigo sasa. Mimi nimefundishwa kupika nikiwa darasa la pili. Nimeanza kufua nikiwa darasa la pili. Kwa leo popote nitakaposimama, wazee wangu sifa zinawarudia. Kwa sababu gani? Nimetengenezwa. Nimetengenezwa kwa ajili gani? Kwa ajili ya kanisa na taifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe kama kanisa una kazi kubwa ya kuamua dunia iendaje. Okay, twende mbele kidogo.
Methali 22:6 inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Matendo 2:42, hapo kanisa ndo limezaliwa. Kristo amekufa msalabani kipindi kama hiki cha Pasaka. Kanisa linazaliwa, agano jipya linazaliwa. Sasa hawa watu, jambo la kwanza walilolifanya kanisa la kwanza, walidumu katika fundisho na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Walidumu katika fundisho. Sasa twende mbele kidogo, maana ya maneno. Nikavutiwa na ile Methali 22:6. Neno la kwanza lilonivutia ni neno lea. Lea maana yake ni tunza na fundisha mtoto mpaka akue. Elimisha, funda, funza. Kamusi ya Kiswahili inatoa neno lea, tunza na fundisha. Kwa wakati nasoma nikagundua, okay, kumbe kulea sio kazi nyepesi. Kuna watu wengi wamefugwa. Kuna tofauti ya kufuga na kulea. Kwa nikavutiwa, nasema okay, ngoja niende mbele. Tunza maana yake nini? Tunza maana yake ni hivi: weka chini ya uangalizi ili kisiharibike au kisidhurike. Sorry, nimeandika type L hapo, kisiharibie, kisiharibike au kisidhurike. Hiyo ndio maana ya kutunza. Weka chini ya uangalizi. Sasa pale wachungaji wanapoweka chini ya uangalizi, sio kwa sababu wanawachukia, no, ni kwa sababu wapo kwenye jukumu la kulea. Sinaeleweka? Wanapoambia no, usifanye hiki bila kunitaarifu, usifanye hiki bila hiki na hiki, bila fulani kujua, wanaweka chini ya uangalizi, wanatunza. Nia yao sio mbaya, nia yao ni wanakutengeneza mpaka ukue, ndio pale hutoiacha tutakapokuwa mzee. Tunza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna vitu vinafanywa kwenye maisha yako, kwenye viongozi wako wa fellowship, kwenye viongozi wako wa kanisani, wanakuweka chini ya uangalizi. Hadi ukasema, yaani mchungaji anaponifuatilia. Hakufuatilii, anakuweka chini ya uangalizi. Na ukipata mchungaji wa namna hiyo, mshukuru Mungu. Changamoto yetu, tunapenda kuambiwa yale tunayopenda kusikia, sio yale ambayo yanauma. Kuna wakati inabidi upate vitu vigumu vigumu hasa ili ufike kule ambapo unatamani kufika. Kwa tunza, nikaongea, nikaenda kulifundisha. Kufundisha ni nini? What is teaching? Fundisha maana yake ni toa mafunzo, elimisha, somesha. Sasa kutoa mafunzo ni kama hapo umekuja kwenye training. This is training, it's the conference, ni training, ni mafunzo. Na kwenye nikawa naongea na mwenyekiti, sijui kama alinielewa. Nikamwambia hivi, mnapofanya mafunzo yoyote hakikisheni mna projector. Ila cha kwanza mnakimbiliaga nini? Mnakimbiliaga vyombo. Why vyombo? You love dancing. Is dancing a bad thing? No, priority. Nikamwambia hakikisheni mnapoandaa mafunzo yoyote, andaa. Hapa tutakuwa na ubao. There are some steps I should demonstrate by writing, by marker pen. Sasa hatujaandaliwa hivyo, si walaumu. Toa mafunzo.
Ila ana chombo na anajisifia, kuna chombo cha milioni kadhaa. Funza, teach. I love praise and worship. Napenda na ni mwalimu mzuri sana wa somo la kusifu na kuabudu. Najua I understand the purpose na muhimu, lakini naheshimu mafundisho kuliko kitu chochote, more than miujiza. Funza. Kwenye kulea ndio tunatunza na kufunza. Sasa wengi hatutaki kulelewa, tunataka tufanye tunayotaka, alafu tunaambia mimi nitakuja kuwa mtu mkubwa. Utaishia kusema kwa maneno, you will never be. Utatiwa moyo na wahubiri wanaokuja, ila sio mimi. Nitakuwa daktari, nitakuwa mfanyabiashara. Kama hutakuwa, sahau, unless umekubali kulelewa. Na ndio sababu moja, hata kama zimebadilishwa, moja ya sifa ya mwanakasfeta ni kuwa chini ya mchungaji. Hivi naeleweka? Bwana asifiwe. Okay, tubadilishe injili. Pokea wani yako. Tunapenda kupokea division 1. Kama usomi upokee, hata uwekewe mikono na nabii wa manabii. It will never happen. Sasa fundisha. Wow, nikasema oh. Nikarudi nikawa interest zaidi. Mimi napenda kuchokonoa vitu, napenda kufundisha, napenda kujifunza. Nikaenda kulitafuta hilo neno la kwenye Kiingereza, neno lea. Origin. Neno lea kwenye King James, Biblia nyingine zimetokea hapo nyingi, walivyotafsiri kutoka kwenye Kigiriki na Kiyunani, amini na Kiebrania. Neno lea kwenye Biblia ya Kiingereza wametumia neno train. Ndio maana nikwambia hapa ni training, train. Sasa the meaning of train in English dictionary, they say like this: train is teach, in bracket, a person or animal, a particular skill or type of behavior through sustained practice and instruction. Theory. Okay, watu wanashangaa, ngoja basi tumalize. Unachofundishwa kwa nadharia, unatakiwa sasa kufundishe pia kwa vitendo. Ndio maana nilivyosema kwamba mimi ni mwandishi, ni practical, nina kitabu. Niliposema mimi ni mwalimu, ninachokifanya hapa ninafundisha, sihubiri, mimi sio mwinjilisti. I'm teaching. Ndio maana unakuta maana zipo kibao za maneno, yaani sikupeleki hatua nyingine, taratibu. It is practical, I'm teacher. Kwa nikakuta okay. Kwa kwenye kulea tunarudi pale pale. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo. Kila mtoto, kila kijana ana njia yake impasayo, wala hazifanani. Vipo vitu ambavyo ni general, ni general kwamba ni vya ujumla. Sijui uaminifu ni jumla, kila mtu atakuwa mwaminifu. Sijui upendo ni jumla, kila mtu atakuwa upendo. Lakini namna ya kumlea mwalimu ni tofauti ya kumlea mwinjilisti. Pamoja wote wa general. Kwa hiyo unaposema mlee mtoto kila mmoja, kwa wewe ni wa pekee, wewe ni wa tofauti. Kwa sababu hiyo hauna sababu ya kujifananisha na mtu mwingine yoyote. You are unique and different. Unajua Biblia inasemaje? Nimeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Kwa ukiona unajidharau jinsi ulivyoumbwa, bado hujajitambua. Tutaangalia mbele kidogo. Chochote ambacho Mungu amekupa kwenye mwili wako kina thamani. Kuna watu na kipilipili cha kwangu afadhali. Nimenyoa. Mungu amekupa hicho kipilipili kwa sababu anajua moja, hakitokuharibu; mbili, ana kazi nacho. Wengine mna utege kama kwa mimi na utege mzuri, nacheza mpira walikuwa naita chaga. Mungu alinipa hili tege kwa sababu moja, anajua halitoniharibu; mbili, ana kazi nao.
Wengine. Kumbuka, moja, Mungu alijua hayatakuharibu. Mbili, ana kazi naye. Kwa ukiona mtu anakutania, angalia kichwa siji kama bedifoli, mwambie Mungu ana kazi nacho. Mwambie tu Mungu. Yaani mimi miguu kama vichelewa na navaa sketi. Mungu ana kazi nayo. Kwa acha kila mmoja yuko kivyake. Sasa tunaendelea mbele kidogo. Kanisa na familia katika kutengeneza. Hivyo kanisani ndio sehemu nyeti, familia na kanisa ndio sehemu nyeti ya malezi. Kwa sababu hiyo, kati ya sehemu ambapo okay. Mimi nishaambia nikiwa hapa naona kuliko unafikiria. Unajisikiaje wewe uko unafundisha mimi naongea? Amsheni naomba. Usiname basi, kaa vizuri. Una notebook kwa kuandika. Kwa kwenye familia na kanisa ndio sehemu nyeti mtu anatengenezwa. That's why kati ya sehemu unatakiwa uende mara nyingi ni kanisani. Kama unataka ufike mbali. Kama unataka ufike mbali, moja ya sehemu unatakiwa uende mara nyingi ni kanisani. Na ili ufanikiwe zaidi, mfanye mchungaji kuwa rafiki yako. Atake asitake, mfanye kuwa rafiki yako. Awe mkali awe mpole, mfanye kuwa rafiki yako. Nilikuwa naongea na wanafunzi wa shule moja Madale kule, nikawaambia nilipokuwa nasoma, mimi kipindi nasoma shule nilikuwa mara, yaani lazima shule zote nilizosoma nitakuwa na urafiki na wapishi, nisilale njaa. Nitakuwa rafiki na walinzi, nikitoroka wananifungulia. Alafu nitakuwa rafiki na walimu wakali. Wengi wao wanashemkaga hivi. Mimi walimu wote ambao walikuwa wakali wote rafiki zangu. Kwa siku akisema yani kesho nitakuuza stick, mimi najua kabla ya watu wengine. He is my friend. Ni rafiki yangu. Yule mwalimu mimi ndo awe rafiki yangu. Akiwa rafiki yangu atakuwa anakupa siri nyingi kuliko unavyofikiria. Kwa unataka ufike mbali, mfanye mchungaji wako kuwa rafiki. Hata kama watu wanamuogopa kiasi gani, wewe fanya unavyoweza awe rafiki yako. Sababu kuna malezi utayapata wengine hawayapati. Na wengine hawayapati. Fanya juu chini. Fanya juu chini awe rafiki yako. Sababu ni sehemu nyeti sana kanisani na kwenye familia, kwenye kutengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Okay, hapo mengi nimeshayaongea. Twende mbele kidogo. Sasa ili tusiache hata tutakapokuwa wazee, lazima tujue maana ya kulea katika njia ipasayo. Kwamba tukijua hivyo, elimu haitatuharibu, vipaji havitatuharibu, pesa hazitatuharibu, umaarufu hautotuharibu, chochote kitatuharibu tukitembea kwenye hivyo vitu. Sasa tunaleaje katika njia ipasayo? That's the question. Namba moja ni jukumu la kanisa, ni jukumu la familia kukujulisha Mungu wa kweli. Unatakiwa, unasema mwalimu, mimi familia yangu hawajaokoka. Wewe ulivyookoka, kanisa ni familia yako. Ulivyookoka, kanisa ni familia yako. Na jukumu la kwanza la kanisa ni kukujulisha Mungu wa kweli. Ukiona kanisa na lenyewe linazembea zembea sehemu unayoabudu, tafuta vitabu, tafuta walimu, njoo kwenye makongamano kama haya, mtafute kujua Mungu wa kweli. Kwa kulea katika njia ipasayo ni kujua Mungu wa kweli, ni sehemu ya kulea. Kwa Mungu wa kweli. Ni kazi ya mzazi kumjulisha Mungu wa kweli. Mzazi hajafanya hivyo kwako, wewe ni jukumu lako kumtafuta Mungu wa kweli. No excuse. Umekuja kwenye kambi, tunakujulisha Mungu wa kweli. Namba mbili, nenda haraka kama unaandika notes, wewe tuzichukue tu hizo, tutaangalia namna ya kufanya. Msaidie kujua kusudi la kuumbwa kwake. Ni jukumu lako kujua kwa nini umezaliwa. Kati ya kitu ambacho kimenisumbua, nimehangaika nacho, ni kujua kwa nini nimezaliwa. Nina uwezo wa kufanya vitu vingi sana. Nikiwa darasa la 7 nilifuatwa na watu wa Kipingu Makongo Secondary School, nikasome kwa sababu nacheza mpira, nikasome bure because of football, bure. Nikiwa darasa la 7 nilienda kwenye mashindano ya kimkoa ya kuchora, nachora. Mimi ni mshairi, ni malenga. Nimeanza kuandika mashairi niko darasa la 3. In fact kwenye maadhimisho ya TAG miaka 75 pale tena niliwaimbia shairi. Stadium, uwanja ule pale pale. Shame, mabeti 22. Kwa I was a lot of talent mingi, lakini kujua kipaji sio kujua kusudi. The purpose and talent are two different. Talent are there to make sure you pursue your purpose. Vipaji vipo kukusaidia kulifikia kusudi la kwa nini umezaliwa. Kwa kati ya vitu unatakiwa uanze kusumbuka navyo sasa hivi at this age. No, why have you been born? Kwa nini ulizaliwa? Ulizaliwa kufanya nini? Kwa nini? Kila mmoja, everyone ana sababu kwa nini ulizaliwa. Kwa nilipokuja kujua mimi ni mwalimu, sasa ningekuwa nafundisha talent ningewaambia how do I discover my teacher. Lakini kwenye kulea wazazi, kanisa, wachungaji, mna jukumu la kujua vipawa na kwa nini wa watu wapo, wasaidiwe. And pastors are there to help you to discover your purpose. Wapo pale kusaidia kulijua kusudi, kwa sababu usipolijua kusudi unapiga mark time hapa duniani. Biblia inasema hivi, Daudi akiisha kulitumikia kusudi akalala. Kwa kwenye kulea lazima, ndio sababu ukisoma kwenye Luka 11:13 hadi 17 unakuta habari ya Yohana Mbatizaji. Zakaria anajua kusudi la Yohana kabla Yohana hajajua. So pastors wanatakiwa wajue kusudi la kila mshirika kabla kila mshirika hajajua. It's not easy kulea. Ndio maana watu wengi hawataki, wanafuga. Makanisa mengi mnafugwa kwa sababu kila mmoja ana kusudi lake. Tatu, msaidie kupata elimu. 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 Hapa ndo tutaongea hapa. Elimu mbeleni nitaiongelea nikija kipindi ambacho kipengele ambacho mmenipa. Ukishamjua Mungu wa kweli, ukishalijua kusudi la kwa nini umezaliwa, elimu itakuwa na maana kwako. Tofauti na hivyo, elimu itakuharibu. It will destroy you. Ukishamjua Mungu wa kweli, ukishajua kwa nini umezaliwa, elimu ina maana. Sasa changamoto ni kwamba hadi kanisani hatuhimizi elimu. Tunaiongea elimu kwa maneno, lakini hatuifundishi. Yesu alikuwa na hivi vipaumbele vitatu. Alifundisha, that's number 1. Namba 2, alihubiri.
Tatu, akaponya. Leo kanisa limechange, linataka liponye, lihubiri, alafu lifundishe sana, lifundishe kidogo. Tutegemee watu watafanya mambo makubwa kanisani, sahau. Haiko hivyo. Yale maandiko pale chini yote yanakuonyesha Yesu alianza kila sehemu aliyoenda, alifundisha, alihubiri, aliponya. Leo tunakimbilia miujiza. Tukiwa na mchungaji ambaye ana mafundisho mengi, hatutaki. Tunataka drama nyingi. Tunataka mtu akija hapa mbele ananyanyua mtu, wewe kwenu anampa unabii baba baba, masaa mawili kaongea na watu watatu, kanisa mnashangilia. Stupid. Soma hapa kwenye elimu. Umepata nafasi ya kwenda shuleni, piga shule. Read as much as you can. Umepata nafasi ya kuingia darasani, soma. Na kusoma darasani 25% tunavyovisoma, more than 75% unavitafuta mwenyewe. Hivi mara mwisho umenunua kitabu lini? Alafu I want to be prime minister. Ndoto sahau. Tutaiongelea hiyo elimu zaidi mbele. Nne, haya mambo yote yako kwenye kulea. Na kati ya watu wamenifundisha maamuzi mazuri, kati ya watu wamenifundisha kufanya maamuzi kwenye Biblia ni habari ya mwanampotevu. The genius one. For me sio mpotevu, that one is genius. Kwa sababu anajua kufanya misimamo ya maamuzi. Hakuwa mtoto, wengi sana wanakoseaga. Alikuwa mwana. Kuna tofauti ya mwana na mtoto. Mtoto anaishi kwa sheria za baba, hawezi kujitegemea mtoto. Ndio maana Wagalatia 4 kama sio 6 sema mrithi awapo mtoto ni kama mtumwa, ingawa je, tofauti na mwana. Mwana wa pendo lake, sisi tu warithi pamoja na Kristo. Mwana anarithi. Kwa hiyo wale watoto wawili, yule dogo ameona kabisa no, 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 nishakuwa mtu mzima, no need ya kuendelea kukaa kwa mzee. Anafanya maamuzi. Wazazi wote duniani, I'm telling you, wazazi wote duniani hawataki kuachia watoto wao, no matter na miaka mingapi. Hivyo hatamani kwa. Ndio maana Waswahili wana msemo wao, mtoto kwa mama hakui. Kwa dogo anafanya maamuzi, baba nipe sehemu yangu. Na mzee kwa sababu anajua huyu sio mtoto, ni mwana, akalichokifanya akawapa wote wawili. Alafu mtaalamu wa maamuzi anaondoka nyumbani. Mimi nimeishi kwetu sasa hivi na miaka 31, zaidi ya nusu ya umri wangu nimeishi nje ya nyumbani na sijaharibikiwa. How to do decision. Alichoboronga yule kijana sehemu moja tu, namna ya kutumia ile pesa. Basi angewekeza, angefanya hivi, ingekuwa na story nyingine. Lakini pamoja aliharibu, anajua kufanya maamuzi. Anasema no, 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 no. Watumishi wangapi nyumbani mwa baba yangu? Anafanya tena maamuzi. Tena safari hii sio mepesi, magumu, lakini sahihi. Ananyanyuka sema, nitakwenda kwa baba, nitamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kuwa kama mmoja wa watumwa. Akiwa kwa mbali, baba ndo wa kwanza kumuona. Baba anakimbia. Hicho kitendo tu kingefanya asiombe msamaha, asiishi maamuzi yake. Kitendo cha baba kumkimbilia na kumkumbatia, baba akamkumbatia, akambusu. Pamoja na kukumbatiwa, bado anasimamia maamuzi yake, anayarudia yale maneno aliyoapiza, nimekosa. Why? He knows. Na baba alimfundisha kufanya maamuzi. Maamuzi. Shadrach, Meshach, Abednego wanamwambia mfalme, usijisumbue mfalme, tukifanya maamuzi tunayasimamia. Usijisumbue, tulichokiamua tunakijua. They know how to do decision. Bwana Yesu asifiwe. Naomba swali.
Pia tutaenda tumegua hicho kipande cha nani? Cha nani? Cha elimu. Okay, tuone. Mbula. Iko mbali elimu yetu. Oh. Hiyo. Kwa hivyo. Ila nitamani tupate. Kuna vitu tumejifunza funza kidogo eh? Si ndio? Ya, nitamani tupate mwanga mpana. Naomba swali, usiogope, uliza swali lolote. Mimi ni mwalimu, kijana kama wewe. Any question? Kama hamna, natamani nitoke hapa au karibu. Wow, I like questions. Kuna tofauti ya shule na elimu. Kuna tofauti ya cheti na ufahamu. Kwa hiyo tutazungumzia ukawa unapiga kazi, ukawa unajua kufanya maamuzi ya kweli. Haya mambo matano yanakutoa kwenye changamoto nyingi sana. Yesu alikuwa na changamoto ya kupanda mlimani. Ni kweli sio kweli? Alishindaje? Alikuwa na elimu ya neno la Mungu. Umeelewa mama? Alikuwa na elimu. Lakini sehemu nyingine sio elimu aliyoitumia, ni maamuzi. Kuendea msalaba ni maamuzi. Sinaeleweka? Sehemu nyingine alishinda hizo challenge kusudi, anaambia sasa hamkujua imenipasa kushinda nyuma. Alikuwa anajua wapi anatakiwa awepo kusudi. Daudi alizini na ule mke kwa sababu kusudi lilitaka awe vitani, yeye akawa kwingine. Kwa hayo mambo matano hayo niliyoyafundisha kwa haraka hayo, ukiyaweza kuyaishi, kuna vizuizi vingi sana utapita, vingi sana. Kiachana na uvivu, kiachana na nini, yako mengine mengi tutaangalia mbeleni. Kuna marafiki na nini, lakini kwenye marafiki narudi pale pale, maamuzi, elimu. Ukiwa na elimu nzuri, kwanza kusudi linakuchagulia rafiki. Kwa tayari changamoto ya urafiki, usipolijua kusudi utakuwa na rafiki yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikirudi kwenye swali la yule jamaa kule kwamba wewe ni yatima au ni mtoto wa mtaani, kabla sijajibu, wangapi hapa ni mtoto wa mtaani? Okay, na kujibu swali lako, nataka niwasaidie kitu. Ukipata nafasi ya kuuliza swali popote, sio hapa tu, popote, kumbuka hivi vitu vitatu. Kuna must to know. Hebu mwambie jirani yako must to know, nice to know, and not necessary to know. Maswali yako ya bezi hapa. Swali lake ni zuri, lakini ameliuliza kwa watu ambao it's nice to know. Kanisa lipo, Biblia inasema kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kanisa kazi yake ndio kwenda kuhubiri hao watu wa mitaani, kwenda wapi? Linapowaleta kanisani, kanisa linafanyika familia, linamtengeneza. Ndio maana tuna mikutano ya nje, tuna door to door, kuna watu wanahubiri, wote ni kwenda kumtafuta huyo mtu. Kwa akishapatikana akaingia kanisani, yale aliyoyakosa kwenye familia yake anatakiwa ayapate kwenye kanisa. And that is ndo sehemu kanisa linajisahau. Kama wewe nyumbani kwenu ni wapagani kabisa, kanisani utafundishwa kumjua Mungu wa kweli. Lakini kama wewe nyumbani wazazi wanamjua Mungu, ndio wanatakiwa watu wa kwanza kukujulisha Mungu wa kweli. Kwenye point hapa sikuisoma Timotheo wa kwanza 1:1-6. Paulo anaongea na Timotheo, anaambia nimekukumbuka sana, ninaikumbuka ile imani ambayo ilikuwamo kwa bibi yako na ikaja kwa mama yako, hata wewe unayo. Kwa mtu wa kwanza kumjulisha imani Timotheo hakuwa Paulo, alikuwa ni nyumbani. Lakini je, Paulo yeye alipata wapi imani? Mungu alimkuta mtaani, akaletwa kwenye kanisa, ndio akamjua Mungu wa kweli. Kwa hiyo lako hao wa mtaani hao ni jukumu lako wewe ambao umekuja hapa kwenda kuwahubiria na kuwajuza Mungu wa kweli.
Amen.
Umepata hiyo assignment eh? Kwa Kumuongoza sala ya toba, kuendelea kumfuatilia kuwa kiroho mpaka asimame awe mtu mzima kiroho, na unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Simama. Mimi ni tayari. Kuna watu wanataka tuombe nao. Inawezekana umekuja kwenye kambi hii na haujaokoka. Umealikwa na rafiki yako, unahudhuriaga kwenye fellowship, lakini unajua kabisa mimi sijaokoka. Lakini mbili, umezaliwa kwenye familia ya watu waliookoka, unaenda kanisani na hadi unaimba sometimes na kwaya, lakini moyoni unajua kabisa mimi sijawahi kuokoka. Nataka watu hao tuwajulishe Mungu wa kweli leo. Kwa wakati tunaimba watu namna hiyo, njoo hapa mbele, nataka niombe na wewe. Unajua kabisa mimi naendaga tu kwenye fellowship lakini sijampokea Yesu, hajawa Bwana kwangu. Nimekulia baba yangu ni mchungaji sawa, ni mwinjilisti sawa, ni mwanakwaya sawa, lakini wewe kama wewe hujawahi kumkiri Kristo, hujawahi kuokoka. Nataka niongee mtu wa namna hiyo aje mbele tuombe naye. Mtu wa namna hiyo, nimekubali kumfuata. Njoo, nakusubiria, njoo tu wewe. Mtu wa namna hiyo unatamani kuokoka leo. Asante, asante, nashukuru. Sogea tu hapa, sogea. Njoo, nakusubiria. Huwa unaenda tu kwenye ibada za walokole lakini hujaokoka. Nyuma rudi sita, mimi nyuma sitarudi, sita. Nakusubiria. Unajua kabisa naongea na wewe. Sema nimekubali tena. Unajua kabisa baba ni kweli ameokoka, mama ameokoka, ila wewe kama wewe, njoo, nakusubiria. Nimekubali kumfuata Yesu, nyuma rudi nyuma, nimefanya maamuzi. Usimwonee aibu rafiki yako, wala usimwonee aibu ambao umekuja naye, kwa sababu ili neno linakuja kwa ajili yako wewe. Ndio maana mtunzi wa wimbo huu akaendelea kuimba akasema, rafiki zangu wakiniacha. Tunaimba kwa mara ya mwisho na kusubiria. Rafiki zangu, rafiki zangu, asante. Rafiki zangu, mimi nyuma sitarudi, nimefanya uamuzi, ni uamuzi sahihi. Msalaba mbele, msalaba mbele, msalaba, msalaba, dunia nyuma, mimi sitarudi, nimefanya uamuzi.
Tafakari yaliyoko ndani ya moyo wako na ufanye maamuzi ili umuone Mungu. Piga magoti hapo.